Sikiliza hii hekima, naamini itakusaidia kukaa vizuri kwenye mahusiano yako, kwenye ndoa yako, kwenye society yote ambayo unapatikana ndani yake. Hii hekima itakusaidia. Sio sababu hakusema kitu ndio kwamba hakuna kitu. Sio sababu hakuonyesha kwamba hafurahi ndio kwamba amefurahi. Sikia, mara nyingi mahusiano mengi yanavunjika, relation nyingi zinabomoka. Sababu gani? Wakati unajua ya kwamba umefanya kosa, umefanya kitu ambacho hakikufurahisha mwenzako, na yeye hakukuonyesha kwamba hakufurahi, au amewahi kukuonyesha alafu ukafanya tena hilo kosa akakaa kimya, wewe ukafikiria kwamba imeisha hivyo. Hiyo inabomoa, hiyo inavunja, inaharibu mambo mengi sana. Wakati wote ambao unatambua ya kwamba umefanya kitu kibaya, umekosea mwenzako, kuwa na bidii, kuwa na unyenyekevu ya kutengeneza, ya kuomba msamaha na mambo yapite ili maisha yaendelee mbele. Kwenye Biblia kuna habari za watoto wa Daudi. Mmoja alikuwa anaitwa Amnon na mwingine alikuwa anaitwa Absalom. Sasa huyo Amnon alikuwa anatamani dada yake na Absalom. Sasa siku moja akamfanya njama fulani, alafu akambaka yule dada yake, mtoto wa mama mwingine akambaka. Sasa Absalom akabaki na hicho kitu rohoni mwake. Amnoni akajua kwamba imeisha tu, hakuwa na muda wa kutengeneza kwamba basi nilikosa, mnisamee, familia mnisamee. Yeye akajua tu mambo ya familia hayawezi kutoka nje, yani basi akapotezea tu. Miaka miwili ilipopita, siku moja Absalom akaandaa sherehe na akamwalika ndugu yake Amnon. Amnon akasema, unaona Absalom ni mtu mzuri, yeye anapuuziaga mambo tu, si amenialika kwenye sherehe. Kumbe Absalom alikuwa ameweka kinyongo ndani mwake na ameandaa marafiki zake, ameandaa washikaji wake wakamuua Amnon. Sababu gani? Hakuwa na muda wa kutengeneza. Ndio maana mimi nakushauri hivi ya kwamba wakati wote umeona kitu sio sawa, usiseme kwamba mwenzangu amenielewa, yani hiyo ndo madhaifu yangu tu, mume wangu ananielewa hivyo, mke wangu ananielewa hivyo tu. Yani kesho tena unafanya hilo hilo kosa, kesho tena unafanya hilo hilo kosa, hauna muda wa kutengeneza. Nikuambie, unakuwa unasababisha shida kwenye moyo wa ule ndugu, na siku moja tu itakuja kuleta matatizo. Wengi ukiona wametengana, ukiona ndoa zimevunjika, sio sababu tu mwenzako alikukosea siku hiyo basi ndo ukasema umenikosea leo, kuanzia leo mimi na wewe kwisha. Hapana, inakuwa muunganiko. Leo unakosa, mwenzako anaweka. Leo unatenda hivi, anaweka. Ile vikosa vidogo vidogo ambavyo hampati muda wa kutengeneza, mnaweka, mwanaume anaweka, mwanamke anaweka. Siku moja vitakuja kuripuka, vitaleta matengano kati yenu. Ndio maana mtu mwenye hekima huwezi kuacha kitu kipite tu bila kutengeneza. Kuwa na moyo wa kutengeneza wakati wote ambao unaona kuna tatizo. Nimewahi kuona wandugu fulani walikuwa kwenye sherehe. Sasa mmoja alikuwa na kinyongo na mwenzake, sababu anamkoseaga kila siku, anaweka tu rohoni mwake. Sasa wakiwa kwenye sherehe, wanakula, wanakunywa, walikuwa wanapiga story. Sasa mmoja alikuwa na maji hivi kwenye kinywa, kwenye midomo anakunywa maji. Sasa mmoja pale anapiga, akaeleza kitu fulani ambacho kilimfanya yeye kucheka. Kwa hiyo wakati ile anacheka, maji yakatoka kinywani kwake ikamrukia yule rafiki yake mwingine. Kumbe yule alikuwa na mambo yake rohoni, ile maji tu kutoka kwenye kinywa ikamrukia yeye. Nakwambia alichukua chupa akampiga yule ndugu kichwani, akaumia vibaya. Hadi leo yule ndugu amepoteza akili, amepoteza ufahamu sababu ya ile pigo ambayo alipata. Ule ndugu hakupigana sababu alimkosea ile siku, lakini alikuwa anaweka, ndo hapo ilikuwa tu kisingizio, vyote unanifanyiaga, alafu tena leo umeongeza kunitemea maji. Kwa hiyo ikafanya akapigana na akaumiza mwenzake vibaya sana.
Ndio maana ni muhimu sana kutokupuuzia wakati unaona kwamba unatambua ya kwamba umefanya kosa au mwenzako amekukosea, basi we mwambie tu ulinikosea na mimi sifurahie hivi, mara nyingine usirudie, basi usifanye hivi. Yaani ni vizuri sana kutengeneza kuliko kusema tu kwamba yameisha, yameisha, imejiishia. Hakuna kitu kinajiishia. Mwanadamu mara nyingi anaweka vitu ndani mwake na vikija kutoka, vikija kuripuka, vinakuwa na madhara mabaya sana. Ninakuombea kwamba Mungu akusaidie wewe kwenye kazi yako, kwenye society yote unaishi ndani yake, kwenye ndoa yako, kuwa na moyo wa kutengeneza. Usifanye kiburi kwamba ataelewa tu kwamba tu itaisha hivyo. No, inaharibu. Kuwa na moyo wa kujishusha, wa kutengeneza, hata kama wakati mwingine wamekukosea, lakini ili tu amani iendelee kuwepo, mwenzako asione kwamba anaonewa, asiendelee kuweka vitu. Ni afadhali kuongelea vitu na kutengeneza na maisha yaendelee. Mungu akubariki. Niite Pastor Bienvenu Wanzire. Ninakuomba kabisa kwa moyo wa unyenyekevu, hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yangu. Kuna mambo mengi sana ambayo yatakusaidia kabisa kwenye destiny yako. Ukiandika tu Bienve Ministries online, na kuomba kabisa hakikisha umesubscribe ili usipitwe na mambo mengine mengi sana. Hakikisha umenifollow kwenye Instagram, kwenye YouTube, kwenye TikTok, Bienve Ministries au Bienvenu Wanzire. Kuna mambo mengi ambayo yatakubariki. Bwana akubariki. I love you so much.